Idara yetu ya usalama wa taifa kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi bila shaka ilifanya tathmini. Na yuko bwana mmoja alikuwa mkuu wa wilaya akatuambia, sisi tumeshazunguka, tumeshafanya tathmini wilaya zote, vitongoji vyote, vijiji vyote. Majibu yake tunayapata saa hizi kwamba hao watu walizunguka maeneo yote wakafanya tathmini, wakajua ni kijiji gani wana nguvu gani na kijiji gani CCM ina udhaifu. Baada ya hapo wakafanya mpango wa kutengeneza kura, na tumezoea kuziita kura hizi ni feki. Sio kura feki. Ukiita feki, kuna mtu ametengeneza kura za bandia. Hizi za safari hii na za uchaguzi wa 2020 sio kura feki, ni kura halisi. Maana yake ni nini? Anayejua orodha ya wagombea, anayejua nembo za chama, mwenye muhuri wa halmashauri ni msimamizi wa uchaguzi na watu wake. Maana yake walitengeneza kura nyingi za ziada, alafu wakawapa askari, alafu wakawapa makada wa Chama cha Mapinduzi, na wakatafuta namna ambayo kura hizo zitaingia kwenye masanduku ya kupigia kura. Na kwa Tunduru wakatumia mbinu mbili. Mbinu ya kwanza, siku moja kabla ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi Bwana Marando akasema mawakala wote wa vyama vya siasa ambao ni wagombea hawatoruhusiwa kusimamia uchaguzi. Na mnajua kwa nini walitaka wagombea wasisimamie uchaguzi? Jibu ni moja tu, mgombea lile jambo ni la kwake, linamuuma sana, lakini wagombea wengi ni wazoefu. Wengi wagombea wetu waliwahi kuwa viongozi huko nyuma, michakato ya uchaguzi wanaijua. Kwa hiyo walitaka watu wale wasiwe kwenye vyumba vya uchaguzi. Alafu siku moja kabla ya siku ya kupiga kura unaambiwa tafuta wakala mwingine. Wanajua utamwokota mtu yoyote kwa sababu upo kwenye shida. Ukipewa saa moja utafute wakala mwingine, utatafuta mtu wa maana. Ukimkosa mtu wa maana, hata mlevi yoyote utamchukua umweke kwenye kituo, ili mradi kituo kisibaki wazi. Lengo lao wabaki watu ambao kwa sehemu kubwa watakuwa sio machachari kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Njama ya pili, Tunduru wakaigeuza kuwa uwanja wa vita. Askari wote takriban 50% ya askari wote wa mkoa wa Ruvuma, ikiwemo askari wa JKT Mlale, na nyinyi mashahidi mliona, wote wakatuvamia Tunduru wakijua Wayao tuna msemo wetu unaitwa chindende mesi. Sisi ni binadamu bwana. Unavyoona kwenye kituo yanakuja magari yana watu wana vitambaa vyekundu na majeketi, unajua hapa kumekucha. Kwa hiyo wakatumia njama hiyo kuwa uchochoro wao wa kutumbukiza kula bandia. Na ingekuwa maneno yetu ni maneno matupu, wangesema Bwana Ado hamna ushahidi.
Lakini vijana wetu kwenye baadhi ya maeneo hawakuogopa hao watu, wakawakabili na wakazikamata kula feki. Na mimi nawapa saluti sana wapiganaji wale waliokabiliana na askari kuhakikisha wanawazuia watu wenye kula za ziada, sababu ni vitendo vya hatari hivi walifanya pale Naliwale. Vijana wetu walikamata kula feki. Askari badala ya kumkamata yule ambaye ana kula ya ziada wanamwacha aende, na wanasema kula hii tumeichana. Unajua kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu wote mpango wao ulikuwa ni mmoja, mpango ulioratibiwa toka juu mpaka chini. Hapa diwani Bwana Kiosa, mawakala wetu wamemkamata anapiga kula zaidi ya moja na anatembea na spiriti mkononi, anafuta wino anapiga, na wasimamizi wanajua hilo. Lakini kwa nini askari hawajamkamata? Ni kwa sababu mpango wao ulikuwa ni huu mmoja. Kwa hiyo tukijidanganya kwamba lawama hizi ni za mtu mmoja, tutakuwa tuna